Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ahibba, ndugu wasikilizaji wa TBC FM Arusha, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kutuamsha salama. Kuna ambao walilala salama lakini hawajaweza kuamka salama. Kuna ambao wameamka ni wagonjwa na wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala wafanyie wepesi waweze kupata matibabu na warejee katika hali zao za kawaida. Lakini vile vile kuna ambao wametangulia mbele ya haki, wameshafariki na watu wanajiandaa kuzika, hao nao pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe. Ndugu msikilizaji wa TBC FM Arusha, mada yetu ya leo tutazungumzia min al-a'mali allati yustahabbu lilmuslimi an yahrisu 'alayha wa yukthira minha fi hadhihi al-ayyam. Miongoni mwa matendo ambayo ni suna kwa Muislamu kuyapupia kuyafanya, lakini pia kuzidisha kuyafanya matendo hayo katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Famin fadlillahi subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, juu ya waja wake, an ja'ala lahum mawasima, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia Waislamu misimu, amewajalia Waislamu nyakati, nyakati ambazo ni bora. Ndani ya misimu hiyo au ndani ya nyakati hizo, yastakthiruna fiha min al-a'mali saliha, wanazidisha kuyafanya yaliyokuwa mazuri, wanazidisha matendo mazuri, wayatanafasuna, na vile vile wanakuwa ni wenye kushindana, fiha, ndani ya misimu hiyo, fima yuqarribuhum ila rabbihim, kwa kuyafanya yale ambayo yanawaweka karibu na Mola wao. Wasaidu man ikhtanama tilka almawasim, na mtu mtukufu ni yule ambaye anayapatia faida masiku hayo, anayapatia faida misimu hiyo kwa kuyafanya yaliyokuwa ya kheri. Wa min hadhihi almawasim alfadila ashri dhilhijja, na miongoni mwa misimu hiyo ambayo ni mizuri, misimu ya kheri, misimu ya baraka, misimu ya thawabu, ni siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo tunayo hivi sasa. Wahiya ayamun shahida laha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama bi annaha afdalu ayami dunya. Masiku haya 10 katika mwezi wa Dhulhijja ni masiku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyatolea ushahidi, ametoa ushahidi wa kwamba masiku haya ni bora kuliko masiku ya mwaka mzima. Wahatha ala al-amali as-salih fiha, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akahimiza kufanya matendo mazuri ndani ya masiku hayo. Bal inna Allah ta'ala aqsama biha, bal miongoni mwa utukufu wa masiku haya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia masiku haya. Hilo peke yake yatosha kuwa kuyaona masiku haya ni masiku matukufu, ni masiku yenye fadhila na ni masiku bora kuliko masiku yote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walfajr, na hapa kwa alfajiri, walayalin ashri, na ninaapa kwa masiku 10. Walayali al-ashru hiya ashru dhilhijja, na masiku 10 yaliyokusudiwa katika aya hii ni masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, ni masiku 10 katika mwezi mfunguo tatu ambao ndio tunao. Wa hadha ma alayhi jamhurul mufassirina, na msimamo huo na uelewa huo ndio uelewa wa wafasiri wengi ambao wamefasiri Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu msikilizaji wa TBC FM Arusha, baada ya kuona kwamba tuko katika masiku matukufu, tuko katika msimu wa kheri, sasa tuangalie mambo ya kufanya ndani ya masiku haya. Miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya ndani ya masiku haya ni asiyamu. Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kufunga. Wa huwa yadkhulu fi jinsi al-a'mali saliha, na funga vile vile inaingia katika jumla ya masiku, katika jumla ya matendo mema, katika jumla ya ibada nzuri ambazo zinatakiwa kufanywa katika masiku haya. Bal huwa min afdaliha, bal funga ni bora zaidi kuliko matendo yote. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min ayamin, hakuna masiku, al-amalu salihu fiha, matendo mema ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allah, yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayami, kuliko matendo yanayofanyika katika masiku haya, yani ayyam al-ashri. Anakusudia Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Qalu ya Rasulullah, masahaba wakasema, Mtume wa Allah, walal jihadu fi sabilillah, wala jihadi katika njia ya Allah haifikii thawabu ya matendo yanayofanyika katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Masahaba wanamuuliza Mtume hivyo kwa sababu wanajua fadhila za jihadi, wanajua ubora wa jihadi, wanajua yanayopatikana kwa mtu kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana wakamuuliza Mtume hivyo. Qala, Mtume baada ya kuulizwa akasema, walal jihadu fi sabilillah, wala jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala haifikii thawabu ya matendo yanayofanywa katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, illa rajulun, isipokuwa mtu, kharaja binafsihi, atakayetoka yeye mwenyewe, wa malihi, na akatoka na mali yake kwenda kwenye jihadi, thumma lam yarji'i min dhalika bishay'in, kisha pasirudi chochote katika hivyo. Kwa maana mtu huyo atakuwa amefia vitani na mali yake imeishia vitani. Huyu ndiye atakayemzidi yule anayefanya amali katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini kama mtu atakwenda kwenye jihadi na akarudi, hawezi kumfikia mtu anayefanya mema, matendo mazuri katika masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa matendo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya katika masiku haya ni kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifunga malipo yake ni makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayusannu lilmuslimi an yasuma 9 Dhulhijja, ni suna kwa Muislamu afunge masiku 9 katika mwezi wa Dhulhijja, siku ya kwanza mpaka siku ya 9, na siku ya 10 watu hawafungi, wanakuwa wanasherehekea siku ya Eid. Kwa hiyo fayusannu lilmuslim, ni suna kwa Muislamu an yasuma 9 Dhulhijja, afunge masiku 9 katika mwezi wa Dhulhijja, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatha ala al-amali as-salih fiha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama amehimiza kufanya matendo katika mwezi wa Dhulhijja au katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Waqad khassa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama siyama yawmi Arafa, lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallama ameihusisha kuifunga siku ya Arafa min baini ayami al-ashri, kati ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja kuna siku ambayo inaitwa ni siku ya Arafa. Wabayana fadla siyamihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha fadhila ya funga ya Arafa, akabainisha malipo ya funga ya Arafa, akabainisha ubora wa kuifunga siku ya Arafa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablahu, anifutie madhambi ya mwaka uliopita, wallati ba'dahu, na mwaka ujao. Rawahu Muslim. Malipo ya kuifunga siku ya Arafa, malipo yake ni wewe unasamehewa madhambi yako na Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao, unasamehewa madhambi yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni fadhila, kwa hakika huu ndio ubora, kwa hakika hayo ndiyo malipo ya yule ambaye atajaliwa kuifunga siku ya Arafa, atapata malipo hayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala akikufikisha salama ndani ya siku hiyo ya Arafa na ukawa bado uko hai, kwa hakika usije ukaacha kuifunga siku hii, kwa sababu ina malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu anatakiwa jitahidi kuyafunga masiku 9 yote ya mwezi wa Dhulhijja, lakini vile vile anapokuwa ameshindwa kabisa asije akaacha kuifunga siku ya Arafa, maana siku ya Arafa ina fadhila na ina kheri na ina thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa matendo ambayo Muislamu anatakiwa kuyazidisha kuyafanya katika masiku haya 10 ya Dhulhijja ni as-swala, ni Muislamu kuwa ni mwenye kuswali.
Wa hiya min ajalli al-a'mali, na swala pia ni katika matendo mazuri, ni katika matendo mema. Walihadha yajibu ala almuslim, na kwa ajili hiyo basi ni wajibu kwa Muislamu almuhafadhatu alaiha, kuzihifadhi swala tano, fi awqatiha, tena kuziswali katika nyakati zake, ma'al jamaati, pamoja na jamaa msikitini kwa wanaume. Wa alaihi an yukthira minan nawafil, na vile vile ni vyema kwa Muislamu kuzidisha kuswali swala za suna fi hadhihi al-ayami, katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, fa innaha min afdalil qurbati, hakika suna pia ni miongoni mwa ibada bora ambazo zinamuweka mtu karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika matendo ambayo au miongoni mwa matendo ambayo Muislamu anatakiwa kuyazidisha kuyafanya katika masiku haya 10 ya Dhulhijja ni kuhakikisha Muislamu ni mwenye kuswali swala tano, tena uziswali swala kwa nyakati zake. Swala ni lazima katika nyakati zote, lakini katika nyakati ambazo ni bora, katika nyakati ambazo tunasema ni misimu, thawabu zake zinakuwa ni nyingi. Muislamu anatakiwa azingatie swala hilo. Kwa hiyo Muislamu, miongoni mwa matendo ambayo unatakiwa kuyafanya na kuyaweka katika ratiba yako ni nyakati za swala. Unapofika wakati wa swala ukaswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, swali swala kwa wakati wake. Na kwa mwanaume unatakiwa kuswalia msikitini, uswali swala za jamaa, kuna malipo mengi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuhusiana na ibada za suna, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudusi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu mimi kwa kufanya ibada za suna mpaka itafikia mahala nitampenda. Kwa hiyo ndugu Muislam, miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kuyafanya na uzidishe kuyafanya katika masiku haya ya Dhulhijja ni pamoja na kufanya ibada za suna, kuswali swala za suna, swala za baadia na swala za kablia, swala za witri, swala za dhuha, swala za tahajjudi usiku. Zifanye hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika malipo yake ni makubwa. Miongoni mwa matendo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya kwa wingi katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni at-takbiru wat-tahmidu wat-tahlilu wadh-dhikru. Ni mtu kuleta takbir na kuleta tahlil na kuleta tahmidi na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu unatakiwa kuzidisha kufanya hivyo. Katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayamin a'zamu 'inda Allah, hakuna siku ambayo ni tukufu sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala ahabbu ilayhi al-amalu fihinna, wala siku ambayo matendo yake yanapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayami, kuliko matendo yanayofanyika katika masiku haya 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, basi zidisheni ndani ya masiku hayo kuleta tahlili, kuleta takbira na kuleta tahmidi. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Rawahu al-Imam Ahmad. Wa qala al-Imam al-Bukhari, Imam Bukhari anasema rahimahullahu ta'ala, kana Ibn Umar wa Abu Hurairata radhiyallahu anhuma, alikuwa Ibn Umar na Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yao, yakhrujani ila suqi, walikuwa wanatoka wanakwenda sokoni, fi ayami al-ashri, katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Wakifika sokoni, yukabbirani wa yukabbiru nasu bitakbirihima, wanaleta takbira na watu wanaleta takbira kwa takbira yao. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuwakumbusha Waislamu kwamba wako katika masiku matukufu, wako katika masiku ambayo wanatakiwa kuleta takbira. Kwa hiyo Ibn Umar na Abu Huraira walikuwa wanatoka wanakwenda mpaka masokoni, wanaleta takbira kwa kuwakumbusha watu kwamba ndani ya masiku haya Muislamu unatakiwa kuleta takbira kwa ajili ya kutafuta thawabu na kheri na kwa ajili ya kuyaadhimisha masiku haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala, na akasema al-Imam al-Bukhari, wa kana Umaru yukabbiru fi qubbatihi bimina, na alikuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yukabbiru fi qubbatihi, alikuwa analeta takbira katika hema lake, bimina, katika mji wa Mina. Tilka al-ayyam, katika masiku hayo 10 ya mwezi wa Dhulhijja alikuwa analeta takbira kwa wingi. Wa khalfa salawati al-khamsi, na vile vile alikuwa analeta takbira katika kila anapomaliza kuswali swala tano. Wa ala firashihi, na alikuwa analeta takbira akiwa amelala katika kitanda chake. Wa majlisihi, na katika kikao chake anapokuwa amekaa analeta takbira. Wa mamshahu, na katika kutembea kwake anapotembea analeta takbira. Tilkal ayami jami'an, katika masiku hayo yote. Yustahabbu lilmuslimi an yajhara bitakbir, ni suna kwa Muislamu kudhihirisha kuleta takbir fi hadhihi alayami, katika masiku haya. Wayarfa'u sautahu bihi, na anyanyue sauti yake kwa kuleta takbira. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa wingi ni kuleta takbira katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Muislamu leta takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Fanya hivyo Muislamu unapokuwa unatembea njiani, fanya hivyo Muislamu unapokuwa umekaa, fanya hivyo Muislamu unapokuwa umemaliza kuswali swala ya faradhi, fanya hivyo Muislamu unapokuwa uko nyumbani kwako, fanya hivyo unapokuwa hata umelala umepumzika kitandani, fanya hivyo, leta takbira kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya masiku ni masiku ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa matendo ambayo yanatakiwa kufanyika katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni as-sadaqatu, ni kujitolea sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya min jumlatil a'mali salihah, nayo sadaka pia ni katika jumla ya matendo mema, allati yustahabbu lilmuslim al-iktharu minha, matendo ambayo ni suna kwa Muislamu kukithirisha matendo hayo ndani ya masiku haya kwa ajili ya kutafuta kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia swala la sadaka ni swala ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelihimiza katika aya nyingi. Miongoni mwa aya hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile ambavyo tumewaruzuku, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi, kabla ya kujiwa na siku ambayo hapata kuwa na biashara ndani ya siku hiyo, wala khulla, wala hapata kuwa na rafiki wa kuweza kukuokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala shafaa, na wala hapata kuwa na muombezi ambaye atakuombea ili usiweze kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo toeni kabla hamjafikwa na siku hiyo ambayo hamtaweza kufanya biashara. Toeni kabla hamjafikwa na siku ambayo hapata kuwa na rafiki wala jamaa wa kuweza kukutetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Allah akasema, wa anfiqu mimma razaqnakum, na toeni katika vile ambavyo tumewaruzuku, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikwa na mauti, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, akasema e Mola wangu, lau ungenipa muda kidogo, usinifishe, nisife hivi sasa, nipe muda nikafanye nini? Anasema fa asaddaqa, kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka, wa akum mina salihin, na ili nikawe miongoni mwa watu wema. Maulama wa tafsiri wanasema mtu ataomba muda wa kwenda kutoa sadaka kutokana na umuhimu wa jambo hili, kutokana na umuhimu wa kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya umuhimu wa kutoa sadaka. Kwa miongoni mwa matendo ambayo Muislamu anatakiwa kukithirisha kuyafanya ndani ya masiku haya, jitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, toa sadaka yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia unapotoa unapata kheri nyingi na unapata thawabu nyingi, lakini pia unapata dua ya malaika ambaye anatumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kukuombea wewe ambaye unatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min yawmin yusbihu fihi al-ibadu, hakuna siku ambayo watu wanaamka asubuhi, Illa wa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili wanashuka. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja kati ya wale malaika wawili anasema, Allahumma a'ati munfiqan khalafa, ewe Allah, mpe badala yule mwenye kujitolea kwa ajili yako, mpe badala yule ambaye anatoa sadaka, mfanyie wepesi katika biashara zake, mfanyie wepesi katika kazi zake, mfanyie wepesi katika mihangaiko yake kwa kupitia sadaka ambayo ameitoa. Sasa unapotoa unapata bahati ya wewe kuipata dua hii ya malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anayewaombea wale ambao wanatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mwingine anasema, Allahumma a'ati mumsikan talafa, ewe Allah, mpe hasara yule mwenye kuzuia kutoa kwa ajili yako, mpe hasara katika biashara zake, mpe hasara katika mihangaiko yake. Hii ni dua ya malaika ambayo anawaombea wale ambao ni mabakhili, hawataki kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu msikilizaji wa TBC FM Arusha, miongoni mwa matendo ambayo Muislamu anatakiwa kuyazidisha anatakiwa kuyafanya ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja ni ile siku ya 10. Kuna matendo mengi ambayo yanafanyika. Miongoni mwa matendo ambayo yanafanyika katika siku hiyo ni al-udhuhiyya, ni kuchinja wanyama katika siku hiyo. Na kuchinja hiya ma yudhbahu min bahimatil an'ami, ni wale wanyama ambao wanachinjwa katika siku ya Idi, nao ni wanyama wa kuchungwa, wanachinjwa ayyama Eid al-Adha, katika siku ya Eid al-Adha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuwe ni wenye kuchinja pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, chinja kwa ajili ya swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Maulama wa tafsiri wanasema kuchinja hapa panakusudiwa kuchinja katika siku ya Eid. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatutaka sisi tuwe ni wenye kuchinja katika siku ya Eid. Watujzi ushatu fil udhiyati inda alwahidi wa ahli baitihi, na inatosheleza kuchinja mbuzi mmoja kwa mtu mmoja, akanuia kwamba mbuzi huyu namchinja mimi nipate thawabu, lakini vile vile na watu wa nyumbani kwangu waweze kupata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa fi hadithi Abi Ayyuba radhiyallahu anhu qala, katika hadithi ya Abu Ayyub radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kana ar-rajulu fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yudahi bishati anhu wa an ahli baitihi. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa mtu anachinja siku ya Idi, anachinja mbuzi kwa ajili yake yeye apate thawabu yeye mwenyewe, lakini vile vile na watu wake waweze kupata thawabu. Kwa hiyo anapochinja ananuia yeye mwenyewe apate thawabu, lakini vile vile na watu wa nyumbani kwake waweze kupata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama kana yaqulu ala udhihiyatihi, Mtume alikuwa anasema pindi anapomchinja mnyama yule wa udhuhiya, anasema bismillahi Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa anapochinja udhuhiya wake, anapochinja mnyama ambaye alikuwa amemwandaa, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ewe Allah, naomba umkubalie Muhammadi ambaye ndiyo yeye mwenyewe, wa ali Muhammadin, na uwakubalie watu wa nyumba ya Muhammadi, wa min Muhammadin wa min ummati Muhammadin, na wakubalie vile vile ummati Muhammadi. Kwa hiyo yeye anachinja apate thawabu yeye mwenyewe, lakini pia anachinja watu wake wapate thawabu kwa kupitia kichinjwa hicho, lakini pia na ummati wake upate thawabu kwa kupitia kichinjwa hicho. Wayajuzu tadhhiyatu bilba'iri walbaqarati alwahida an sab'ati ashkhasin, na inafaa kuchinja watu wakashirikiana, watu saba wakachinja ngamia na watu saba wakachinja ng'ombe. Kwa hiyo watu wanaweza wakashirikiana, watu saba wakaweza kununua ngamia wakamchinja, wakapata thawabu wao pamoja na watu wao, lakini vile vile wanaweza wakashirikiana wakanunua ng'ombe mmoja watu saba na wakachinja na wakapata thawabu wao na watu wa nyumbani kwao. Lakini kwa upande wa mbuzi kila mmoja anatakiwa kuchinja mbuzi, haifai kuchangia mbuzi. Kwa maelezo hayo Haifai kuchinja mnyama wa porini, lakini pia haifai kuchinja kuku wala bata. Anayechinjwa ni wale wanyama wa kuchinjwa, ima iwe ni ngamia au ni ng'ombe au mbuzi au ni kondoo. Watu wajiandae kwa ajili ya ibada hii ya kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tuache nafasi kwa ajili ya maswali kwa wasikilizaji wetu.
Shukrani sana Sheikh Ali Asman, umezungumzia kwa uzuri kabisa ibada zinazofanyika katika masiku 10 ya Dhulhijja.